Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Afande IGP, wafiwa, waombelezaji, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais, naungana na MC kukushukuru kwa dhati kabisa kuweza kufika hapa kwetu kuungana nasi katika nyumba hii katika msiba mkubwa ambao umetukuta jeshi la polisi. Kwa hakika tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kifo kilichosababisha askari wetu WP 2492 Corporal Elikiza Lokisali Nko kimetokea tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 7, ambapo katika ajali iliyohusika na kusababisha kifo chake. Ajali hii Mheshimiwa imetokana, kama unavyojua, ulikuwa katika ziara ya mkoa wa Dar es Salaam, na wakati ukielekea kwenye ziara yako TFDA maeneo ya Mabibo, ukipita baada ya kupita sayansi, na askari huyu Corporal Elikiza akiwa katika point ya kutekeleza majukumu yake na msafara wako ukiwa umepita katika makutano barabara ya Hassan Mwinyi na Shekilango, na akijitayarisha sasa kuyapitisha magari yanayotoka katika barabara ya Shekilango, kwa maana alikuwa ameyafungia muda mrefu. Ghafla kuna gari namba T 328 BML Land Rover Discovery nyeusi, kwa ghafla kabisa ikamgonga askari wetu na kukimbia. Tulijitahidi kumkimbiza hospitali, akawaishwa Muhimbili, lakini bahati mbaya akawa amefariki. Mheshimiwa Rais, marehemu EP 2493 Koplo Elikiza Lokisa Nko alizaliwa mwaka 1967 kule Arumeli mkoani Arusha, na alijiunga na jeshi mwaka 1987 akianzia kazi katika mkoa wa Singida. Alihamia hapa mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1993 ambapo amekuwa akifanya katika maeneo mbalimbali ya jeshi la polisi hususan GD, CID, na hatimaye mwaka 2011 alijiunga na kikosi cha usalama barabarani akifanya kazi katika mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Hali kadhalika tukumbuke vile vile kwamba huyu ni NCO na cheo hiki alikipata mwaka 2005. Mheshimiwa Rais, marehemu ameacha mume na watoto watatu wa kiume ambao wako kulia kwako, na mume wake vile vile ni askari CID yuko pale mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Mheshimiwa Rais, baada ya ajali hii jeshi la polisi jitahidi kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunampata mtuhumiwa, na kwa kuwa tulikuwa tunajua namba ya gari tuliweza kuwasiliana na mamlaka mapato, ambapo kutokana na takwimu hizo tuliweza kumpata mtu mmoja kule Arusha, ambapo ni mchungaji akijulikana kama mchungaji Wambura, ambaye naye tusaidia kwa njia moja au nyingine, na jana tukaweza usiku kumpata mtu mmoja akijulikana kwa jina la Jackson Steven.
Jackson Steven. Na mtu huyu tumemshikilia toka usiku jana, na leo katika mahojiano ameweza kutupeleka mpaka Tabata dampo na kuweza kutuonyesha gari hilo hilo ambalo tuliliona ambalo limesababisha kifo cha askari wetu. Aidha, upelelezi wa swala hili unaendelea ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Mheshimiwa Rais, mwisho, safari ya mwisho ya Corporal Elikiza itakuwa tarehe 21 mwezi wa 3 kesho kutwa majira ya saa 9 katika makaburi ya Mbweni. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kushukuru tena sana sana kwa kuweza kufika kwako hapa na kuungana nasi katika msiba huu mkubwa. Nakushukuru sana, asante sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa, tutakumalizia mambo ya mazishi. All the administration is well taken care of. Family sisi ziko well supported. Jeshi tuna take care kwa kila kitu.